Ameipamba dunia, akaifanya dunia kwamba tumeishi katika muda maalum, tutaondoka. Akakupa mtihani wa maradhi, akakuangalia, imma shakiran wa imma kafura, utashukuru au utakufuru. Akakupa maradhi, maradhi yale akakuangalia, je, fasabrun jamil, utakuwa na subira au utafata vitu au utapita njia ambazo za kuomba zilizokuwa sio sahihi, matokeo yake utajiongezea maradhi na utapata matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu atunusuru kupita katika njia hizo. Leo nataka nieleze jambo moja ambalo jambo hili limewakamata watu wengi sana, wanawake na wanaume, dhukuri wa inasa, wanawake na wanaume wamepatwa na mtihani huu. Kama ninavyosema katika tafsiri za ndoto kwamba ndoto ni sehemu ya bishara, lakini shetani anaweza kuichezea ndoto katika mtihani mbalimbali, akakuletea njozi mbalimbali na ukajua kwamba hii si ndoto ya kawaida, huyu ni shetani. Leo nakwenda kuzungumza utajitoa vipi katika ndoa ya haramu au ndoa iliyokuwa imefungwa lakini haikustahiki kufungwa, wala si ndoa iliyokubalika, ni ndoa batil na hakuna ndoa hiyo dunia nzima. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa kwa haraka haraka. Hakuna ndoa hiyo dunia nzima, ndoa baina ya jini na binadamu, na aliyeolewa na aliyeoa, hawa watu wawili kama katika ndoto atajitoa vipi? Niliwahi kueleza siku moja katika mada yangu kwamba kuolewa, kuota umeolewa. Nimeeleza sana, sitaki nirudie. Kuota umeolewa nikaeleza kwa upana kabisa, lakini sasa ninakwenda kujitoa. Utajitoa vipi katika jambo lile la kuolewa, aidha usingizini au wewe kuona umeoa kwa njia ya usingizini? Maanake ni vitu viwili. Kujitoa ni kupata hifzi, ni kutafuta kinga, ni kutafuta tiba, ukatoka katika ile ndoa, kwa sababu wengi ambao waliooa au waliolewa katika njia za usingizini wamewekwa katika mabano kwamba hawa ni watu ambao wamemilikiwa na mashetani. Yaani mwanamke hata kama kaolewa anaweza akaolewa ndoa nyingine na akaona usiku ana ndoa nyingine. Sasa ile sio ndoa. Sasa ukiota hivi utajitoa vipi? Hapa ni